Leo hii tumekuwa na kikao na kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji, Mifugo na Kilimo, na pamoja na mambo mengine, huu ni utaratibu na mchakato wa kawaida ambapo kabla bajeti ya wizara haijaenda bungeni, lazima kamati ya Bunge ipitie kwa umakini mkubwa sana. Mimi kama mtendaji mkuu wa sekta hii ya mifugo, fungu 99, la kwanza nimshukuru sana waziri wetu Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki na naibu wake Mheshimiwa Gekul Pauline Filipo kwa mwongozo mzuri ambao ametupa pia katika maandalizi ya randama. Lakini vile vile nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma pia kwa uendeshaji mzuri wa kikao hiki ambacho kwa kweli niseme tu kwa kifupi mambo mawili makubwa. Moja ni kwamba tumeweza kuwasilisha yale ambayo tumetekeleza katika mwaka wa fedha 2021 ambao sasa ndio mwaka unaomalizika, lakini vile vile tulivyojipanga kwa ajili ya mwaka wa fedha unaokuja 21/22. Kwa vyote vile tunachokisema ni kwamba kamati kwa kweli imeridhika na yale ambayo tumeyatekeleza kwa mwaka wa fedha 2021, lakini yapo mambo ambayo kwa kweli wametushauri kwamba tukaendelee kuboresha hasa tunapoingia katika mwaka wa fedha 21/22. Pamoja na mambo mengine, kati ya vipaumbele ambavyo tunavyo na majukumu kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba afya ya mifugo inazingatiwa vizuri, lakini pia malisho ya mifugo yanapatikana, lakini vile vile kuhakikisha kwamba chanjo zinakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama wa mifugo pia unakuwepo, na hayo pia yameendelea kuwa kipaumbele katika bajeti ya mwaka unaokuja 2021/22, ila sasa imeongezeka kipaumbele kingine cha muhimu sana cha kutafuta masoko sasa kwa ajili ya bidhaa za mifugo, nikimaanisha maziwa, nyama pamoja na ngozi. Lakini pamoja na mambo mengine, kamati pia imetuelekeza tuendelee kuwa wabunifu, na sisi pia tulikuwa na wazo hilo kwamba hatutaishia tu kwenye mazao matatu ya mifugo, yani maziwa, nyama na ngozi, lakini tutaka kuona pia kwamba hata manyoya ya ng'ombe yanatumika na mifugo, meno ya mifugo inatumika, kwato, pembe na kadhalika. Na tayari zipo nchi mbalimbali kama Slovakia ambao wameshaonyesha nia ya kuja kutengeneza mbolea hapa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo, lakini malighafi ya utengenezaji wa mbolea hiyo itakuwa ni kwato, manyoya pamoja na pembe. Kwa hiyo tutaongeza ubunifu kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa. Lakini la mwisho ambalo pia limejitokeza ni kuboresha kosafu nambari ya mifugo ili kuhakikisha kwamba ubora wa mifugo yetu unaendelea, na sisi tumejipanga vizuri kupitia kituo chetu cha NAIC Arusha kuhakikisha kwamba ule uhimilishaji unazidi kuboreshwa, tusambaze katika sehemu mbalimbali nchini, na nitoe wito kwa wafugaji watambue kwamba wizara imejipanga kuhakikisha kwamba uhimilishaji, maana yake ni kupandisha ng'ombe kwa njia ya mrija, ni jambo jema na walipokee vizuri ili kubadilisha ile mbari ya mifugo yetu. Na hapa nazungumza zaidi hata wale ambao wanafuga kwa njia ya kawaida, njia ya asili, nao wachangamkie fursa hii. Na wizara imejipanga vizuri chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki kwamba angalau kwenye kila mkoa tunaweza kutoa mbegu 1000 kwa maana ya ruzuku tu, halafu basi mikoa na halmashauri ikijipanga kununua mbegu hizo ambazo pia wizara itasambaza mpaka kwenye ngazi ya mikoa na halmashauri iweze kununua kutoka mikoani, na tunadhani huo mpango utasaidia sana. La mwisho ni waombe tena na tena Watanzania kwamba ni vyema tukachangamkia kula mazao yanayotokana na mifugo yetu na iliyosindikwa na mifugo yetu, ili soko la mazao yetu iwepo. Tuvae viatu vilivyotengenezwa Tanzania, kina mama tumieni mikoba iliyotengenezwa Tanzania, viwanda vipo vizuri, tunywe maziwa yaliyotokana na mifugo yetu, lakini vile vile tutumie pia nyama ambayo imesindikwa kutokana na mifugo yetu, kusudi hawa ng'ombe milioni 33.4 tulionao, mbuzi milioni 21.29, kondoo milioni 5.65, punda 657,380, kuku milioni 83 tulionao, na hata yale mayai bilioni 4 Iweze kunufaisha uchumi wetu. Tuko kwenye uchumi wa kati ngazi ya chini, tunatamani tuende uchumi wa kati ngazi ya kati, uchumi wa kati ngazi ya juu, na hatimaye tuweze kumsaidia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili kuhakikisha kwamba ile chachu ambayo imekuwepo ya serikali ya kuhakikisha tunazidi kuboresha uchumi wa viwanda na tunakwenda kwenye uchumi wa kati juu na hata uchumi wa kwanza kabisa unafanikiwa, na sekta hii ni kwa ajili ya kutoa rasilimali kwa maana ya malighafi, na sisi tuko tayari kufanya hivyo. Tunaomba wadau watunge mkono, hususan sekta binafsi.